Umeona wapi nimeongeza mkataba? Yeah, mimi sidhani kama Simba wamesema kama nimeongeza mkataba ama mimi nimesema naongeza mkataba.
Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikushukuru sana wewe ambaye umesubscribe, lakini pia umeweza kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV na unaendelea kupata taarifa zetu zote za muhimu ambazo tunaziweka kila zinapotufikia. Lakini wewe ambaye hujafanya hivyo, basi nafasi ya kufanya hivyo unayo, ili na wewe pia uweze kubonyeza subscribe, lakini pia uweze kugusa hiyo alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba pia unaingia kwenye familia hii ya Zoomer Online TV, halafu unakuwa unapata taarifa zetu zote za msingi na za muhimu zile za kimichezo pamoja na za kiburudani ambazo tunaziweka kila tu zinapotufikia mezani kwetu. Lakini kushukuru zaidi wewe ambaye umeweza kutuma comment yako, lakini kushukuru wewe ambaye umelike na kushare. Wewe ambaye umetuma comment, basi usijali, comment yako nitakuwa naisoma moja kwa moja hapa hapa kupitia Zoomer Online TV. Kwa hiyo cha msingi endelea kubaki nami, utakuja kusikia comment yako nikiisoma moja kwa moja hapa, mtazamaji wa Zoomer Online TV. Leo nimekuletea taarifa kubwa mbili, ambapo taarifa ya kwanza ni kuhusiana na goalkeeper wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hapa namzungumzia Aishi Manula. Ameweza kuzungumzia kuhusiana na swala zima la mkataba wake na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini pia ameweza kuainisha timu ambazo huenda akatimkia siku na muda wowote. Lakini pia niko na story kubwa kuhusiana na kocha mpya wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Atakwenda kukabidhiwa timu, atakabidhiwa timu nchi gani, utakuja kufahamu kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Cha msingi baki nami ili uweze kufahamu zaidi. Tuanze na taarifa hii ambayo inamhusisha goalkeeper nambari 1 Aishi Manula, ama wanapenda kumuita Air Tanzania. Ameweza kuzungumzia swala zima la mkataba wake dhidi ya Simba, lakini pia ameweza kuzungumza kuhusiana na swala zima la yeye kuweza kusalia Simba ama kutokusalia Simba. Lakini pia tulipozungumza na Aishi Manula ambaye ameonekana kuwa bora ndani ya misimu minne katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi ama katika ligi kuu, ameweza kuzungumzia pia kuhusiana na msimu ambao umeweza kukamilika ama msimu ambao umeweza kumalizika na hakuweza kufanikiwa kuitoa tuzo ya golikipa bora ambayo imekwenda kwa golikipa wa Yanga. Lakini pia ameweza kuzungumzia swala zima la namna gani ambapo Yanga iliweza kuwapita ama ni wapi ambapo waliweza kukwama na ndipo ambapo waliweza kupoteza ubingwa, lakini pia lile kombe la FA. Huyu hapa Manula akizungumzia swala zima la msimu ulivyokwenda, lakini pia akizungumzia swala zima la wapi waliteleza na Yanga wakaweza kuwapita.
Yeah, msimu ulikuwa msimu mzuri, msimu wa ushindani. Kwa bahati mbaya kama klabu tukuweza kupata kile ambacho tulistahili ama kile ambacho tulijiwekea. Tumeweza kupoteza ligi na tuweza kuchukua. Kwa hiyo kiujumla kama klabu ulikuwa ni msimu mbaya. Yeah, japo ulikuwa msimu wa ushindani lakini ulikuwa msimu mbaya kwetu kwa sababu sio vile ambavyo tumezoea. Kama klabu ili na wachezaji tuliweka nguvu kubwa kwenye mashindano ya kimataifa kuona kwamba tunapiga hatua zaidi kutofautisha na misimu iliyopita, lakini kweli tuliweka nguvu kubwa, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kufanikiwa kupata kile ambacho tulikuwa tumejiwekea malengo. Lakini pia vivyo hivyo kwenye ligi hatukuweza kufanya vizuri, na kama nilivyosema ilikuwa ni ligi ngumu na ligi ya ushindani. Kwa hiyo yote na yote tunamshukuru Mungu, na kama klabu nadhani ina jukumu la kuweka miundombinu vizuri ili kwa ajili ya kujipanga na msimu unaokuja. Kama timu waliweza kufanya vizuri kuliko sisi, na sisi kama ulivyosema, unajua kwenye misimu hii takriban misimu mitano tumekuwa na tukicheza back to back mashindano ya kimataifa, kasoro tule msimu mmoja ambao tuliweza kutoka mapema zaidi, lakini misimu mingine tuliweza kufanya vizuri na kwenda robo finali. Kwa hiyo tumekuwa na misimu ya kufuatana kucheza mashindano ya kimataifa na kufika hatua za mbali zaidi. Vivyo hivyo tulikuwa tunapambana kwenye ligi kuhakikisha tunapata matokeo mazuri na tunashinda. Kwa hiyo msimu huu ulikuwa msimu mgumu na msimu wa ushindani zaidi, na hata ukiangalia msimu pia umekuwa na ni msimu wa tofauti sana, tofauti na misimu mingine yoyote. Ukiangalia kwenye mechi zetu ilikuwa sisi tunacheza ligi, tukitoka ligi tuna mashindano ya kimataifa, ulikuta wenzetu wanasimama hawachezi mashindano yoyote. Kwa hiyo ilikuwa kama sisi tuna majeruhi, ina maana tukicheza mashindano ya kimataifa tuna majeruhi wanabaki, tunarudi kwenye ligi tunaendelea. Lakini wenzetu walikuwa wanakaa mwezi mzima hawana wanachokifanya. Hata kama walikuwa na wachezaji majeruhi, wachezaji wao walikuwa wanaweza kurecover na kurejea uwanjani, tofauti na sisi. Sisi tunacheza ligi, Unakuta ligi inasimama, tunacheza michezo ya kimataifa, tunamaliza michezo ya kimataifa, tunarudi kwenye ligi. Kwa hiyo hata kama kulikuwa kuna mchezaji anapata majeruhi, alikuwa hawezi kurecover kwa wakati kulingana na timu inazidi kuendelea kutumika, lakini wenzetu walikuwa wanaweza kurecover kwa sababu walikuwa kuna muda mrefu zaidi wa kupumzika, muda mrefu ambao wacheze ligi wakisubiri Simba akiwa kwenye mashindano ya kimataifa. Hiyo pia wao iliwapa nguvu ya kuweza majeruhi wao kupona na kurejea wakiwa na nguvu zaidi, tofauti na sisi ambao tuko kila siku tunacheza.
Lakini pia tulipozungumza na Aishi Manula kuhusiana na swala zima la mkataba wake, ambapo inaonekana kwamba baadhi ya vyombo mbalimbali vya habari viliweza kuripoti kwamba Aishi Manula bado atakuwa sana Simba, na vikaweza kueleza kwamba tayari amekwisha kusaini mkataba wa miaka 3 na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Tumezungumza na Aishi Manula kuhusiana na ishu hiyo nzima, na tukataka kujua pia kama amekwisha kusaini mkataba wa miaka 3 na klabu ya Simba au bado hajaweza kusaini mkataba huo wa miaka 3, na yeye amebainisha kwamba masuala haya ya kichambuzi basi tuwaachie wachambuzi, lakini amefunguka kuhusiana na sakata zima la kwamba amekwisha kusaini mkataba wa miaka 3 na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Aishi,
Umeona wapi nimeongeza mkataba? Yeah, mimi sidhani kama Simba wamesema kama nimeongeza mkataba ama mimi nimesema naongeza mkataba. Kuposti picha, picha inapostiwa tu mahali popote. Yeah, nadhani kama tulikuwa kuna mazungumzo tunazungumza, na nadhani hata kama ile post ambayo ilipostiwa, nakumbuka aliposti meneja wangu Jemedari Saidi, aliposti ile picha tukiwa kwenye mazungumzo, na sidhani kama aliposti aliandika kwamba deal done. Kwa hiyo nadhani tu waachie wachambuzi, maana wachambuzi waachie wachambuzi.
tulifanikiwa pia kumuuliza kuhusiana na ishu nzima ya yeye kuweza kuondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi endapo atapata klabu ambayo itamuhitaji ama itahitaji huduma yake, na Aishi Manula aliweza kufunguka kuhusiana na ishu nzima endapo anaweza kupata timu ambayo inawishi kwenda kucheza naye ama inawishi aweze kutoa huduma katika timu hiyo. Huyo hapa Aishi Manula akizungumzia ishu nzima ya yeye kuweza kuondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi.
Yeah, nadhani hicho ndio kitu ambacho mimi na wish na Watanzania pia wana wish. Kama klabu yangu ya Simba mara zote imekuwa ikisema kama napata sehemu sahihi ya kwenda, wao wako tayari kuniachia niende. Hawana tabu na mimi, hawana shida na mimi. Kwa mara zote viongozi wangu wamekuwa viongozi weredi na mara zote wamekuwa na mawazo chanya ama wamekuwa na watu wa mbele zaidi kuona kama napata sehemu ambayo itakuwa bora kwangu, nitaweza kuenda kufanya vizuri zaidi, itakuwa ni ngazi kubwa ya mimi kufika malengo. Nadhani wao mara zote wamesema wao watakuwa mstari wa mbele kuhakikisha naondoka na naendelea kupata mafanikio zaidi nje ya Simba.
Lakini pia golikipa huyo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambaye ye mwenyewe amesema kwamba anatamani kwenda kucheza soka la nje ya Tanzania, lakini anasema changamoto kubwa ni kwamba hajaweza kupata klabu ambazo anazitaka. Klabu zinakuja lakini yeye hajapata ile ambayo anatamani kwenda kucheza nayo. Hapa namnukuu, anasema wengi hawafahamu, wengi wanakuambia tu wanatamani kuona umeenda nje, lakini bila kujali umeenda nje ya wapi. Sisi makipa tuna mipaka. Zile nchi za Kiarabu, hasa wale Waarabu weupe, hawawezi kuchukua kipa kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo ili utoke Tanzania kuna nchi kadhaa tu ambazo umewekewa, Kongo, South Africa, Angola na kwingine, ambayo leo hii ligi yetu ya Tanzania ni kubwa, wote wanatamani kucheza Tanzania. Muda mwingine napata ofa, napata timu, wakati mwingine napata timu ambayo ni kubwa ya average ambayo haishiriki michuano ya kimataifa, lakini mimi lengo langu ni kushiriki michuano ya kimataifa ili nipate platform zaidi. Muda mwingine natamani kwenda nje, lakini kulingana na nikiangalia nataka kucheza Champions League, Confederation Cup. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yananikabili ambayo Watanzania hawayaangalii, wao wananitaka tu niende nje. Ameweza kuzungumza hivyo Aishi Manula pale tu tulipomuuliza kuhusiana na issue nzima ya yeye kuweza kupata klabu ambayo ataihudumia ama klabu ambayo ataichezea huko nje ya Tanzania. Lakini tukiachana na habari hiyo ya Aishi Manula, sasa tutizame habari nyingine ambayo inamhusisha kocha mpya, lakini pia ikihusisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo Simba inaenda sasa rasmi nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao wa Ligi Kuu Bara na michuano ya kimataifa, ambapo wao wanashiriki ligi ya mabingwa Afrika huku wakiwa na kocha wao mpya Zoran Mako akienda moja kwa moja nchini humo. Simba imeingia mkataba na kocha huyo raia wa Serbia ambaye amepewa malengo ya kurejesha heshima ya Simba ikiwemo mataji matatu ya ndani yaliyopoteza ama walioyapoteza, pamoja na kufanya vizuri zaidi michuano ya kimataifa. Ikumbukwe kwamba Simba imepoteza taji la ngao ya jamii, ubingwa wa ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho la Azam ambayo yote yametwaliwa na watani wao ambao ni Yanga. Wakati wanafanya maandalizi ya kambi hiyo, lakini Marco hakuja au hataweza kuja nchini na wasaidizi wake, huku habari zikieleza kwamba uongozi ama viongozi wapo kwenye mchakato wa kusaka kocha wa makipa na mtaalam wa viungo. Simba inatarajiwa kuondoka nchini katikati ya Julai, huku wachezaji wote wakitakiwa kuwasili jijini Dar es Salaam Julai 13 mwaka huu, tayari kwa maandalizi ya mwisho ya safari hiyo. Na hivi karibuni aliyekuwa kocha wa makipa wa timu hiyo Tyrone Damons aliachana na timu hiyo baada ya mkataba wake kuweza kumalizika na kupata ofa nono kutokea timu ya Orlando Pirates ya nchini Afrika ya Kusini. Mbali na hayo pia iliachana na kocha mkuu Pablo Franco na kocha wa viungo Daniel Castro ambaye anatafutiwa mbadala wake. Mkuu wa kitengo cha mawasiliano cha Simba Ahmed Ali ameweza kuthibitisha juu ya hilo, na hapa namnukuu, anasema kocha atakutana na timu huko huko kambini ambako tunaenda kwa ajili ya pre-season, maana kwa sasa hata akija hapa hakuna cha kufanya, kwani wachezaji wamepewa mapumziko. Hivyo kwa asilimia kubwa ataenda kambini moja kwa moja. Mwisho wa kumnukuu. Amesema pia wachezaji watakutana jijini Dar es Salaam, huku akisisitiza usajili wao unaendelea na utakapokamilika kila kitu kitawekwa wazi. Hadi sasa Simba wamemtangaza rasmi mchezaji mmoja ambaye ni Moses Phiri, huku wengine wakielezwa kumalizana nao ambao ni Agustino Okra, Habib Kyombo, Sesa Lobi Manzoki pamoja na Nasoro Kapama na Victor Akpan. Hao ndio ambao wachezaji ambao wanaelezwa kwa sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi imeweza kumalizana nao kwenye usajili huu kwa ajili ya msimu wa mwaka 2022 2023. Hivyo kocha mkuu ambaye ni Zoran atakutana moja kwa moja na wachezaji hao kule nchini Misri ikiwa wako tayari kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao ama msimu ambao tunakwenda kuanza wa mwaka 2022 2023. Nikushukuru sana mtazamaji wa Zoomer Online TV, lakini kwa uchache sasa nipitie zile comment ama maoni mbalimbali ambayo watazamaji wetu wameweza kuyatuma moja kwa moja kupitia taarifa zetu ambazo tunaziweka Zoomer Online TV. Huyu anaitwa Suleimani Suwed anasema Mithali ushaomba msamaha, ushakiri kosa uliyemuomba umeunganisha maneno yako, lakini wacha nijaribu kuisoma vizuri. Aha, Mithali, narudia hapa, Suleimani Suwaid anasema Mithali ushaomba msamaha, ushakiri kosa, uliyemuomba siye anayekuhukumu, walijua hilo. Ameandika hivyo Suleimani, asante. Huyu mwingine anaitwa Justina Chicho anasema waliosajili, ameandika hivyo. Asante sana Justina. Huyu anaitwa Eva Timoteo anasema mimi namtaka Luis Miquissone, asante sana. Aya, huyu anaitwa Alsad Alsad anasema naona tokea amtukane rais wa TFF jamaa yupo kimya, ana nini? Au ndio nidhamu ya uoga? Anasubiri asamehewe tu aanze kujisifia, aanze kuwatukana Simba, lakini Mungu atakuhukumu wewe Manara, wewe na utakumbuka siku ulioacha ziwa la mama. Asante sana Alsad Alsad, umeweza kuweka komenti yako kuhusiana na issue nzima ya Manara na rais wa TFF. Lakini huyu anaitwa Salum anasema Manara wewe unadharau, sio huyo tu, wewe unajiona kila kitu, chunga mdomo wako, mdomo uliponza kichwa, ujiheshimu, usiropoke ili upate sifa. Sasa haiji kwa uropo, sifa haziji kwa uropokaji wako. Badilika kijana, usijifanye chizi. Ukichukuliwa hatua utasema umeonewa bila kujua nini ulichokisema. Fikiri kabla ya kutenda, unajivunjia heshima mwenyewe. Asante sana Salum kwa ujumbe wako huo, nami nimeusoma kama vile ambavyo umeweza kutuma. Huyu anasema anaitwa Winwell Edson anasema safi sana, ni kuhusiana na usajili ambao unaendelea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Huyu anasema anajiita Usiniguse, anasema kuomba msamaha haisaidii, kanuni na sheria kupitia kamati ya maadili zifuatwe, hayupo aliyeko juu ya sheria. Asante sana wewe unayejiita usiniguse. Lakini huyu anaitwa Hussein Hussein anasema mimi niko Mozambiki, hata mimi umenikosea. Asante sana, ameandika hivyo kwa ishu nzima ya Manara. Huyu anaitwa Samuel Shilunga anasema huo si uombaji wa msamaha kwa uliyemkosea, bali anamkejeli rais wa TFF Karia. Sikiza maongezi yake, eti hata kama alinianza yeye, eti nimemsaidia sana hoja zake, eti nilimpeleka bosi kwake. Yote hayo ni dharau sana. Asante sana Samuel Shilunga kwa maoni yako ama kwa ujumbe wako, nami nimeusoma kama vile ambavyo umeweza kutuma. Huyu anaitwa Abdul Sewando anasema bado hamjajifunza kwa Chama na Makambo, alitoka Channel 9. Asante sana. Wameweza kuzungumza hivyo ama wameweza kuandika hivyo kwa issue nzima ya Jose Luis Miquissone. Huyu anaitwa Mesha Kalenda, yeye ameweka tu emoji ya mpira na emoji za kushukuru. Asante sana pia, nimesoma ujumbe wako sawa na vile ambavyo umeweza kuutuma Meshak. Na huyu anaitwa Vladimir Lenin anasema mchezaji kashaenda Azam. Haya, yeye anamzungumzia huyu Sopu. Asante sana kwa ujumbe wako. Nimeusoma pia kama vile ambavyo wewe umeweza kutuma. Huyu anasema anaitwa Nusra Katabazi anasema asante Mungu tumebaki na Manula. Asante sana kwa ujumbe wako, nimeusoma pia kama ambavyo umeutuma Nusra. Huyu anaitwa Rashid Chamalama anasema viongozi wetu tunawaamini kwenye usajili. Asante sana. Ni kuhusiana na issue nzima ya usajili ambayo inaendelea kwa sasa. Huyu anasema Eric Charles anasema klabu inahitaji hata taira mmoja jamani. Timu itapoa sana. Aya, asante sana, nami nimesoma pia ujumbe wako kama vile ambavyo umeutuma. Huyu anaitwa Salum Mwinyimvua anasema kila laheri mabingwa mara 4 mfululizo. Ameweza kuandika hivyo kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Haya, huyu anaitwa Amidu Omar anasema asante sana wana Simba, jiandaeni tu na ubingwa. Asante sana, nimesoma pia ujumbe wako kama vile ambavyo umeutuma. Naam, hizo ni comment ama baadhi ya maoni ya wadau wetu ambao wametuma kupitia Zoomer Online TV. Na wewe pia una nafasi ya kuendelea kutuma ujumbe wako ama kutuma comment yako, nami moja kwa moja bila hiana nitakuwa nausoma hapa hapa Zoomer Online TV. Nikushukuru sana wewe ambaye umesubscribe, lakini pia wewe ambaye umegusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV. Lakini wewe ambaye hujafanya hivyo, basi una nafasi ya kufanya hivyo. Nikuombe sana bonyeza subscribe, lakini pia gusa alama ya kengele ili upate taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka. Tuma comment yako pia, like, lakini share pia, itakuwa inapendeza zaidi, nami nitakuwa nazisoma hizo comment ama maoni yako moja kwa moja, mtazamaji wa Zoomer Online TV. Zaidi sana nikutakie tu wakati mwema.